Tuesday.
Jumatatu.
Jumatatu.
Umefika Jumatatu.
Tumefika Jumatatu.
Ndio.
Right. And the only thing naongea tu niseme, the only thing I keep thinking about is in Matthew 11:7.
Ndio. Yes.
Matthew 11:7. This is after John the Baptist had been arrested for his ministry, for doing ministry. Once he was arrested, he sent for Jesus, just asking, are you the one to come or should we look for another?
Yes.
And then Jesus told the disciples that had been sent, the disciples of John, to go tell him, hey, this is what is happening. The lame are walking, the blind are seeing, and all the rest. But then he, after the disciples of John left, he said something that keeps coming in my heart since we got here, and that is verse 7. He asked the people that were around him, what did you go to the wilderness to see? Because if you went to see people in nice clothing, definitely you were in the kind of like the wrong place. And I've been thinking, why would we journey all the way to Tanzania? And I'm sure this is not like the best part of Tanzania. We were in town today with Minister Hosea. Yes, it's a wonderful looking place. But why? What did you go out to the wilderness to see? And then he began to give testimony about John. It was very clear to us that God is moving. And I just want to tell anyone who might be watching this, whatever year you're watching this, whatever time you're watching this, whatever day you're watching this, God is doing something unique in Tanzania. I've always said the evidence of God in a place, the evidence of God in a people, is lives changed. It's transformation. Yeah. And I think from the airport to the prayer mountain on Monday, we had like two, at least two, three, maybe four testimonies of transformation.
Yes.
These are young people whose lives have been changed. Their lives have been turned upside down. And it is then that we knew, no wonder we came. So there's a revival here for those of you watching. And we're convinced, Apostle Joel and I, we're convinced this place will be too small for you. And you will keep growing and you will keep growing because, let me tell you something. Let me tell you something. Like, this is so unique. It's unbelievably unique. I saw somebody last night who gave his life to the Lord. There are some congregations that go years before seeing a soul saved. And here, this is like happening. I mean, I saw it last night.
Yes.
And the lives that have been touched, I just want to announce that this is the genesis of the new thing that God is doing. So I guess I will leave it there. I'm excited.
So man of God, you came all the way from the US.
Yeah.
What for?
Well,
You had business here?
no.
You came here for investments?
Not at all.
Why are you here?
Well, I'm here for one thing: to tap into what God is doing here. We had no other business other than God. And when you've seen God to a measure in your life, you know when He is with the people. And I promise you, God is here. Yeah. Yeah. So we're humbled. We're honored to meet the prophet. We're honored to meet the team around him, the hearts that are changed, the passion. It's unbelievable what this young people are doing. And like I said, if you're out there and you're from Tanzania, you get yourself here. If you're out there and you're from Kenya, you're from the US, you're from Europe, you get yourself here. Come to this wilderness. Yeah, come to this wilderness. What did you go out to the wilderness to see? And Jesus began to give testimony of what John had accomplished.
Remember, the Lord is coming. The King is coming. Hello? Yeah, the King is coming. And before he comes, he will always send the voice in the wilderness.
True.
I believe this is a version of that. I believe this is exactly that. We were talking to the prophet yesterday saying what the Lord told him. This is the last of the last days revival.
Yes.
And you are caught in the genesis of it. In the genesis of it. So we're more than touched. We're incredibly blessed, and we're so glad to see your faces and to see what God will do going forward.
And today is my birthday.
And happy birthday, Prophet.
Hallelujah. Man of God, karibu.
Yeah, if it was my birthday, honestly, I would not be here. Singekuwa hapa, ningekuwa pale nangojea tu sasa tuimbe happy birthday. Si tuamke tumwimbie hivyo.
Najua wivu mkiwa wivu. Mimi najua hizi mambo. Tanzania ala babosha.
Happy, wait, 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 I gotta get the right key. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, dear Prophet. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you? Happy birthday, dear Prophet. Happy birthday to you.
Yeah, so you can sit down now. Sasa mna ruhusa kukaa chini sasa after this. Amen.
Amen.
Amen. So hiyo ndio desturi ya Marekani.
Apostle, tupe sauti.
Hiyo ndio desturi ya Marekani.
Ndio.
Kuna birthday lazima watu wanakuja wanakuimbia wimbo, pengine hata kuna kakeki hivi, pengine kuna sura zingine pale utapata keki.
Tupo Afrika bwana.
Alafu pengine pizza, vitu kama hizo kidogo kidogo. Najua kuna wale wanajua ambao wakisikia hiyo watajua kuna mambo yanaendelea. Amen. Amen. So kama vile Prophet amesema kweli tumetoka mbali. Na tumetembea, tumetoka Coco Beach. Najua wengine wenu hamjui Coco Beach iko wapi. Hata viatu tukiangalia nikamwambia Jose, namna gani bana? Si mtu tuambie kitu kidogo kidogo tuvae vinyasa na tuende pale tu enjoy ile sun kidogo. Na ni vizuri kuona hiyo. Ni vizuri tumeona hata tumeona American Embassy, tumepitia pale tukashukuru pia.
Ndio.
Lakini honestly hiyo yote Solomon alisema is vanity. If you don't have God in your life, if you're not pursuing God, you are missing out. So kwa hivyo hatukuja kuona hiyo yote tumeona na ni vizuri. Tumekuja kupokea hata sisi. Unasikia ni apostle ametoka Marekani, amefanya theolojia na nini, ni vizuri. Lakini injili ambayo haina power ni ya nini? Amen. So we want to see that gospel of the kingdom. Unajua kuna gospel of Jesus Christ na kuna gospel of the kingdom. Gospel of the kingdom is power and authority. Signs, miracles and wonders following. So wakati tuliona vitu kidogo kidogo pale kwenye YouTube na mambo kama hayo tumeongea zaidi na tukaanza kuona vile Mungu anawatumia. You are not here by mistake. This is not a coincidence. You are at the right place at the right time. Amen. Yeah, so kuna wengine watakuja baada yenu na ni vizuri, lakini nyinyi ni malimbukizi ya kwanza. The beginning of beginnings. So and I'm sure hata pengine mbele ya mwaka huu kuisha mtajionea tu, mtajionea nyinyi wenyewe, mtaona sasa hapa kama hujafika saa 12 hapa ndio huduma inaanza saa 10, hutapata kiti. Yeah? Amen. Why? Why? Because of how lives are being transformed. Lives are being transformed. He could be a young man, but the Holy Spirit is not young. Amen. Holy Spirit hata kama ni mtoto wa miaka 2 atamtumia, sababu yeye alikuwa kutoka mwanzo. So honor your father here, your man of God, because he has something to offer, not only for this city, not only for this country, not only even for the continent, but even for the whole world. Na tunamwombea maisha marefu. Tunaombea maisha marefu na Mungu azidi kumuongezea, sababu hata yeye hiyo hajafika bado. Amen, hajafika. Yeye mwenyewe mdomo wake kutoka jana, like you must press for more. Lazima ufikie zaidi.
So sometimes as men of God we err when we see our ministries are growing. Unafikiria sasa you are all that. You can never have enough. Musa mwenyewe alisema ametembea na Mungu, ameona miujiza, lakini akasema show me your glory. Kwani hapa ameziona hizo glory? Alikuwa ameziona, sio?
Yes.
Lakini mbona alisema anataka kuona sehemu nyingine ambayo hajaona? Because you can never exhaust God. God is omnipotent, ana mambo mengi zaidi. So hata nyinyi msitosheke, mzidi kusupport hii ministry, itazidi kuwa. Na hata nyinyi wenyewe mtaona tu maisha yenu, your life will be transformed. You have a purpose. Everybody born on earth has a purpose and a destiny. So that destiny, most of it you will know from here. Why do we have a prophet? Prophets are there to give us direction. Not only to edify us, but also to give direction. Pengine umepotea njia kidogo, umedetour, ukiona unapeleka gari unaambiwa hapa kuna change of direction. Life is like that. We have detoured many times in our lives, but the word of a prophet inakuja kukurudisha. Ikikurudisha ndio unasikia ile Second Chronicles 20:20 inasema usikilize maneno ya nabii, sababu atakufanya wewe mwenyewe uweze kuprosper. So it is a true statement. This is what we have come here to also get. And also I'm sure by the time you are going to America, hata itaanza tu hapa tayari. Tayari sasa hata hatutaki kutoka nje ya room, sasa tunataka tukae pale tu tukizidi kuomba. We don't get this time often. But now we realize how time is precious in the presence of God. Amen. Amen. So kwa hivyo sisi tuko hapa, tutapokea na nyinyi, hata nyinyi mkipokea, msipopokea sisi tupatieni sisi. Tuna njaa. Tuna njaa. Kama hamtaki sisi tutachukua. Amen. So man of God, bless you very much for even your time.
Amen.
Happy birthday again.
Amen. Amen.
Yes.
Naomba tumshangilie tafadhali.
Kutengeza Swahili yangu kidogo kidogo. Kwa hivyo naomba radhi. Naomba radhi bado na improve hiyo kuongea fluent Swahili. Nasikia nachanganya Kizungu na Kiswahili kidogo, lakini hata nyinyi mnaelewa, sivyo? Yeah, sasa sisi tumetoka mbali na sio mbali sana ukitafuta Mungu. Amen. Amen. Kwa majina naitwa Joel Mbugua, mzaliwa Kenya, lakini sasa naishi Amerika, nimekuwa citizen kule. Amen. Kwa hivyo tuko huko ku take over. Tuko huko ku take over. Tuko ku take over, lakini mambo kidogo kidogo tu nimebakia, nikasema ai, TZ si mbali. Amen. TZ si mbali. Tukaanza kufuata huduma ya Prophet Edward Richard, David Richard. Na tukasema lakini pengine tutembee kule tuone vipi. Imekuwa ni safari ambayo ilikuwa na vishindo vingi. Mnajua vile kunaendelea katika dunia sasa, sio rahisi. Umefika pahali mlango umefungwa, lakini tulikuwa tumeamua. Amen. Tumeamua tayari lazima tafika. Mwanzo kabisa ilikuwa tufike mwezi wa 8. Mambo ikakuja tena ikazaramitika kidogo, lakini sasa si leo tuko hapa. Wapende wasipende. Sasa tutaamkia ile ambao nyinyi mmekuwa mkikula hapa, kwa hivyo mchunge zaidi sababu sisi tumekuja bana. Yeah, msizoee hiyo mafuta. Watu wanatoka mbali na watazidi kuja. Yeah. So kwa hivyo tumekuja Hapa kushiriki tu pia na nyinyi. Hata sisi tuamkie ile kitu mnaamkia. Ndio hizo siku 6 ama 5 tutakuwa hapa, tukirudi tutakuwa watu wengine tofauti. Yeah, tutakuwa watu wengine tofauti. Both in the spirit and in the natural. Kwa hivyo tumekuja kuandaliwa vyema na mchungaji wenyu, the Father in the spirit, that we may also tap into that anointing. Alafu tukirudi pia hata sisi huduma zetu, my ministry is called Balm of Gilead International Ministry. Ni huduma ya uponyaji. Lakini you cannot be in ministry without the prophetic. So that's why we have come here to be with you. Na nyote na I welcome all of you in the United States. Hakuna mipaka, hakuna mipaka. The earth and the fullness is the Lord's. Kwa hivyo you can go anywhere you want. Kwa hivyo hata hiyo milango vile imefunguka ya kuja hapa, hata kama ilikuwa ngumu, hata ya Amerika kama ni ngumu itafunguka. Amen. Asante.
Habari ya jioni. Kwanza niseme nakuheshimu nabii wa Mungu. Tumebarikiwa kuwa hapa. Naongea Kiswahili kitamu sana. Ndajaribu kuongea kama ni kama nyinyi, kama ni kama nyinyi. Naitwa Karunjo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Tumekuwa kuona haya mambo kwa internet na tukatamani, tukaona kitu ya ajabu, niseme kama prophet, tukaona kitu ya ajabu sana. Sijui nitasemaje, niseme tumebarikiwa. Ni safari ilikuwa na mapingo mengi, lakini tumewadia na tunashukuru kwa expectation ya kwamba tutachukua part of the fire that you have na Mungu afanye huko kenye anafanya hapa. Hili ni jambo jipya Mungu anafanya kwa kweli. Inaonekana tofauti, ni tofauti kukuta watu kwa kichaka wamekaa wanaombaomba. You don't see that every day. Lakini it's a new thing. Actually, I think it's in Isaiah, somewhere in Isaiah, inasema God is about to do a strange act. Jambo la kustajabisha. Mungu anasema anaitenda. So sisemi mengi, asanteni kwa kutukaribisha. Hizo siku 5, siku 6 tunasubiri kwa hamu. Amen.
Girma naka ne. Hallelujah. Yabo naka ne. Hallelujah. Hallelujah. Girma naka ne. Hallelujah. Yabo naka ne. Say my heart, say my heart is yours. Spirit, you rule over me.